Jinsi haya mambo yanavyozidi kuendelea na jinsi ambavyo mambo yanavyozidi kusonga, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba Chado akaja kumwacha Najma na Najma akabaki kuwa single mother kabisa. Najua na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unajiuliza kwa nini Chado akamwacha Najma na ni kivipi. Basi join na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii utapata kufahamu kwamba kivipi Najma anaweza kwenda kuachwa na Chado na akabaki kuwa single mother. Lakini la muhimu tu, tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na mwishoni utaniacha comment yako kuhusiana na hili jambo ambalo ninakuja kukujuza siku hii ya leo. Tunakumbuka katika episode zilizopita ni kwamba Alidadi ambaye ni kakake na Najma alimfuata Najma pale kwa Chado, na mwisho wa siku akaanza kumfokea sana Chado na kumtaka kwamba aweze kwenda kupeleka barua ya kumuoa Najma pale nyumbani. Hakuishia hapo tu, aliendelea kumtukana na kumsema kwamba wewe ni mtu ambaye umemtia ujauzito mdogo wangu, lakini bado unaishi naye geto moja bila hata taarifa yoyote ile, hujaleta barua pale nyumbani wala posa wala kitu chochote kile, unaendelea kuishi naye mdogo wangu bila hata uoga wote ule. Au unadhani kwa sababu mdogo wangu ni yatima, hana baba wala mama, basi unaweza kumchukua kivyovyote vile? Sisi ndugu zake bado tupo na bado tuna ulinzi mkubwa sana kwa ndugu yetu, na ndio maana tunahitaji wewe ufike pale nyumbani na kuweza kutoa posa. Maneno makali sana ambayo Alidadi aliongea kwenda kwa Chado yalimfanya Chado atulie kimya tu, na kitu ambacho Chado alikuwa anakiwaza muda ule ni kwamba alikuwa anajilaumu kwa nini aliweza kumkubalia Najma aje akae pale nyumbani kwake, na kwa nini aliweza kukubali ule ujauzito ili hali anajua kabisa kwamba ule ujauzito sio wa kwake. Lakini pia kitu ambacho kinazidi kumuuma zaidi ni kwamba ndugu zake na Najma, hasa Alidadi, amekuwa ni chachu sana katika mahusiano hayo, amekuwa ni chachu sana katika maisha ya Chado, kwa sababu amekuwa anamfokea na kumtukana bila kufahamu kwamba Chado ni kwamba anamstiri tu mdogo wake, mtu ambaye alimpa ujauzito yupo na hana mpango na Najma kabisa. Sasa wewe unadhani kwa jinsi ambavyo Chado anaendelea kuumizwa na haya maneno ya Alidadi, lakini pia anaendelea kuumizwa na haya maisha na haya mapito anayopitia kipindi cha kuitunza hii mimba ya Najma ili hali sio ya kwake, wewe unadhani ni kwamba Chado ataendelea kuwa na moyo wa uvumilivu wa kuendelea kuishi na Najma au itakuwaje? Hata ungekuwa wewe ni binadamu wa kawaida, umeamua kumsaidia mtu ambaye alikuumiza sana, mtu ulimwamini akaja akakuumiza, lakini bado umeendelea tu kumsaidia katika namna moja au nyingine, halafu wanakuja kutokea ndugu zake wanaanza kukutupia maneno machafu kama yale ambayo Alidadi alikuwa anamwambia Chado. Wewe ungekuwa ni wewe, ungeweza kuvumilia? Najua jibu lako lingekuwa ni hapana, kwamba usingeweza kuvumilia, kwa sababu kama tunavyofahamu ni kwamba wanawake ni wengi sana na watu wengi sana ambao wanamkubali Chado. Tukianza na huyu Jojo. Jojo amekuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye anamkubali sana Chado, lakini pia kuna watu wengi ambao wanamkubali Chado pale mtaani na walitamani kabisa kuingia naye kwenye mahusiano, lakini huyu Najma ambaye ameweza kusaidiwa tu na Chado na ni mtu ambaye alimsaliti sana Chado hapo mwanzo, wanakuja kutokea ndugu zake na kumtukana Chado na kumtaka kwamba basi kwa lazima aweze kumuoa Najma, aidha anataka au hataki. Sasa kwa moyo wa Chado jinsi ambavyo anavyozidi kuona anazidi kuvurugwa, na mwisho wa siku Chado kuna uwezekano mkubwa anaweza akaja kumwacha Najma na Najma akabaki kuwa single mother tu. Swaumu naye yuko kihelehele, yuko kipaumbele kuhakikisha kwamba anapata ushahidi kutoka kwa Najma ili kusudi aweze kumpelekea mbuzi ambaye ni mjomba wake na Zaini kwamba kweli ile mimba ni ya Zaini na si ya Chado. Najma naye anatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kwa mdomo wake jinsi ambavyo atakuwa anauachiachia kwa kila mtu kwamba hii mimba ni ya Zaini, ndivyo ambavyo atakwenda kuachwa na Chado bila kufahamu. Kama si Chado ambaye angeweza kufika ile sehemu ambayo Swaumu alikuwa anamrekodi Najma ili kusudi kupata ushahidi kupeleka kwa mbuzi, basi Najma angekuwa ameshalopoka kila kitu, na kwa kufanya hivyo basi mbuzi angeweza kupata ushahidi na angemwambia Zaini kwamba bwana, ile mimba ni ya kwako. Baada ya hapo mbuzi angemfuata tena Alidadi na ule ushahidi wa sauti. Baada ya hapo ina maana Alidadi angemfuata Najma kwa Chado na angemtaka Najma aweze kuondoka nyumbani mwa Chado na Chado aweze kumwacha Najma. Hapo ndipo ambapo usingo mama wa Najma ungeanzia, kwa sababu tunachofahamu ni kwamba Najma hampendi kabisa Zaini na atafusika au atalazimika kwenda kuishi na Zaini kwa sababu imeshabainika kwamba ule ujauzito ni wa Zaini kwa sauti yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo Najma anatakiwa kuwa makini sana kuhusiana na hili jambo na anatakiwa kuwa serious sana, asiweze kumwambia mtu yeyote yule kwamba huu ujauzito ni wa Zaini. Anayetakiwa kufahamu ni Chado peke yake kwamba huu ujauzito ni wa Zaini, lakini hata Zaini mwenyewe hataki kufahamu. Sasa wewe ukiwa kama shabiki wa movie hii ya Mission Impossible, una ushauri gani au una comment gani?
Kuhusiana na haya mambo jinsi ambavyo inaendelea kwenda, unamshauri nini Chado kwamba aendelee kumvumilia Najma na kumsamehe kutokana na yale mambo ambayo yanajitokeza? Lakini pia unamshauri nini Najma kuhusiana na huu mdomo wake kwa watu? Je, akae kimya kwamba asiweze kumwambia yeyote kwamba ile mimba ni ya Zaini, hata kama ni mtoke karibu, hata kama ni kakake, au afanyaje? Niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, lakini muhimu tu tafadhali naomba uonyeshe upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Episode inayofuata inakuja muda sio mrefu. Kuwa pamoja na sisi, kuwa karibu na chaneli zetu, utakuja kuona mambo mazuri ambayo yanaendelea kuja katika movie hii. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.